Wawili Nicholas Maitha mwenye umri wa miaka 18 na Asman Kamau waliodaiwa kutupwa kwenye mto baada ya kufungwa kwa pingu. Miili yao ilipatikana usiku wa kuamkia leo. Wakazi wa Ithanga na Gatanga usiku wa jana walifanikiwa kuopoa miili hiyo. Wakazi hao wanadai kwamba japokuwa polisi walikuja kuchukua miili, wanaodaiwa kutoa pingu hizo ili kuhitilafiana na ushahidi. Tayari walikuwa wamechukua picha ya miili hiyo ikiwa na majeraha ya pingu kwenye mkono na wa kushoto. Wakazi sasa wanataka haki itendeke kwa wapendwa wao. Kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Gatanga Benson Muchemi, swala hilo kwa sasa linachunguzwa na maafisa wa upelelezi DCI.
Hiyo mili. Wakaingia kwa maji wakatafuta wakatafuta, tukafika huko chini. Akufika huko chini wakachoka, mmoja akakatwa mkono, anaitwa Mweni, akakatwa mkono juu ya kuingia huku ndani ya maji. Ndio tulipata tukifika huko mbele tukapata mwili mmoja. Huo mwili ulikuwa ni kama umeoza, acha niseme ni kama umeoza, na ulikuwa huo mwili ulikuwa ni wa bradhangu. So mimi nataka serikali ingililie. Mkono mmoja ulikuwa na alama ya pingu, lakini hakuwa na pingu. Tulipopeleka huyo mwingine akapatikana na alikuwa na pingu. Hata picha zilipigwa, alikuwa na pingu. So tunataka kujua kuliendaje wakati wa kutoka hapo kwa maji kutolewa nje, pingu zilienda wapi? Hiyo tunataka kujua.
Pingu hata kama walitoa jana, tunathibitishwa kwamba kuna jamaa wengine walikuja na akapiga hiyo picha akiwa na hizo pingu. So haki hata kama atasema hakuwa na pingu, si tunathibitishwa kwamba alikuwa na pingu juu sisi wenyewe tulimpiga picha akiwa na pingu.
Nataka serikali ingililie na ifanye itoe uamuzi mzuri, ndio tujue tunataka haki ya watoto wetu. Juu watoto si wanyama, si umbwa. Polisi anafaa akishika mtu ampeleke polisi, si kumtupa kwa maji. Kwa maji si polisi.